Siku ya leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amefika kuaga na kutoa pole kwa familia ya marehemu Lyatonga Mrema maeneo ya Salasala.
Naungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa mke, watoto wa marehemu, ndugu na jamaa na Watanzania wote kufuatia kuondokewa kwa kiongozi wetu pendwa maarufu nchini, mtumishi wa umma ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika nchi hii. Tulipopata taarifa hii ya kifo cha mzee wetu Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, tulipata mshtuko, lakini tunaamini yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio anatoa na yeye ndio anatoa. Mheshimiwa Mrema ana historia ndefu katika nchi hii. Ana historia ndefu kwa utumishi wa umma kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana historia ndefu katika nchi hii kwenye vyama vya siasa. Upande wa serikali sote tunajua amekuwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa muda mrefu ndani ya serikali yetu, na aliweza kupata pia dhamana ya kuwa naibu waziri mkuu kwenye serikali yetu. Pia siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais alimteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwenye nyadhifa zote hizo na majukumu mbalimbali aliyokuwa amepewa kutumikia umma kupitia serikali, alijijengea historia nzuri ya utumishi wake. Nasi Watanzania tunanufaika na utumishi wake, na amekuwa akihudumu kutoka serikali ya awamu ya kwanza nchi hii mpaka sasa anapomaliza maisha yake duniani akiwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Naamini kila mmoja anajua, na walionitangulia kusema, naamini haya wameyazungumza sana. Sisi serikali tunaendelea kutambua mchango huo alioutoa kwa jamii, lakini tunatambua pia kazi hiyo nzuri aliyoifanya ndani ya serikali na kuifanya serikali kubaki kuwa imara. Ili nitoe wito kwa kila mmoja kwa dhehebu lake na imani yake alionayo, tuendelee kumwombea sana ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Nirudie tena kutoa pole kwa familia. Tumeondokewa na mtu muhimu, lakini wahakikishie Watanzania tuko pamoja nanyi. Serikali pia tuko nanyi, kama ambavyo mmeona viongozi kadhaa wakija hapa kuungana nanyi na kuwapa pole.